Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.
Jambo mkuu.
Za kazi.
Nzuri mkuu, habari ya kwako?
Safi. Ehe. Kwenye huu mradi mara mwisho lini umesambaza maji?
Huo mradi ni wa Uhamila.
Eh.
Huo mradi unafanya kazi siku zote, ila kuna low voltage ya umeme.
Mara mwisho umetoa lini maji kwa wananchi?
La mwisho ni kila siku anapata mkuu.
Niko na anayeishi hapa. Kwa hiyo unaamua kunidanganya, si ndo maana yake?
Ndio. Uhamila huwe tunapeleka maji mkuu, ila changamoto iliyokuwepo ni kwa kulikuwa na tatizo la kupima maji.
Kwa hiyo hiyo low voltage leo imeisha, umegawa maji, si ndo maana yake unataka kuniambia?
Kuanzia jana kulikuwa na low voltage mkuu, ila kutokana na hali ya umeme unakuwa na mawimbi mawimbi, lakini ukitulia wanapampu maji.
TANESCO mnadaiwa shilingi ngapi?
TANESCO hatudaiwi deni mkuu.
Haya, ongea na anayeishi hapa ambaye ni mheshimiwa diwani. Ukiendelea kuongea uongo, mimi nitakuadhibu wewe kwa kinidhamu za watumishi wa umma, kwa sababu unaona unaongea masuala ambayo hayapo. Ongea na mheshimiwa diwani.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Ndio.
Mkuu, kwa nini unatoa taarifa za uongo kwa waziri?
Kisima cha Uhamila huwe kinafanya kazi mkuu, changamoto tu.
Mimi ndio diwani wa hapa, ndio napokea kero za wananchi kila siku, na maji haya hata kwa bahati nzuri natakiwa lete maji mpaka kwenye kitongoji changu na mimi ninywe, lakini hayafiki.
Naam. Sawa, lakini kwa ujumla kuna mtu ambaye tulikuwa tunawasiliana naye hapo. Hata leo hii tulikuwa tunawasiliana naye kwa ya huduma ya maji.
Anaweza kubadilisha statement.
Kwa hiyo nikaambia waende hapo wahakikishe kama kuna tatizo lolote lingine waniambie.
Kuna mtu tulikuwa tunawasiliana. Yeye ni nani huyu?
Ilikuwa kama kwenye eneo langu hayafiki, basi nafikiri ni swala tu la kushughulikia mkuu.
Kwa hiyo nataka kumwambia waziri taarifa hizi unazompa unasikia au unafika site kuhakiki?
Nilifika site mkuu.
Ulifika site na mimi kwangu sipati maji, na wananchi wote hapo Uhamila wanalalamika jambo hilo hilo.
Ni watu wangu walishana wakaja ofisini tukafanya mazungumzo.
Wewe sijui ni engineer, sijui ni technician. Hebu nikukute pale kituo cha polisi unanisubiri kwanza.
Mkuu,
Nenda sasa hivi, sasa hivi yani namwambia hapa OCD utawakuta pale watakao kupokea vizuri, nikukute hapo.
mimi niko Musoma, mama anaumwa.
Hayo nao yaongea mambo yote ya uongo.
Hapana mkuu wangu,
Utakujaga kukuta mtu mwingine ofisini anafanya kazi. Hatuwezi kuvumiliana, kudanganyana, na sisi tupo kutoa huduma kwa wananchi. Hatuwezi kuvumilia vitu vya namna hiyo.
naomba unisamehe mkuu, nitashughulikia tatizo hilo.
Na kusamee vipi? Unashughulikia siku zote ulikuwa wapi?
Mimi nimeingia hapo mwezi wa 10 mkuu wangu.
Vijiji hawa ndo watu tunaowamiliki. Yaani wote wanaongea uongo.
Naitwa Michael Jeremia Makao, ndio diwani wa kata ya Lujewa. Tumekuja hapa na Mheshimiwa Naibu Waziri pamoja na msafara mzima na mkuu wa wilaya kwa ajili ya kuhakiki mradi huu wa tenki la Uhamila ambayo ni changamoto kubwa sana kuhudumia maji watu wa maeneo haya. Lakini mradi huu ulifadhiliwa na mradi wa TASAF na baadaye ukakabidhiwa kwenye bodi. Toka ulipokabidhiwa kwenye bodi imekuwa ni changamoto sana wananchi kupata maji kwa sababu ya watu wa TANESCO kushindwa kulipwa bili ya umeme. Na ndio maana leo sasa nifikishe kwa Mheshimiwa Naibu Waziri ili atusaidie zaidi wananchi ndio kupata huduma ya maji kwa ile hoja ya kumtua mama ndoo kichwani.
Kumbukumbu zangu toka ulipotekelezwa mradi huu ni kama miaka 10 hivi imepita, lakini kwa maana ya huduma ya maji sasa imekuwa ni tatizo. Hakuna kipindi ambacho umewahi kutoka maji wiki nzima mfululizo hivi, imekuwa ni siku moja mbili, siku moja mbili, lakini kwa sasa toka wananchi hawapati maji ni kama miezi miwili mitatu, na ilikuwa changamoto sana hata kwenye kampeni zetu, kwa sababu kila ukisimama kwenye kampeni, bwana maji sisi hatupati. Kwa hiyo nashangaa hata kuona wataalamu wa maofisini wanatoa taarifa za uongo kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, inaonekana kabisa sasa wana mapungufu makubwa sana kwa upande wa maadili.
Tuko hapa wilaya Mbarali, hiki ni kituo cha maji cha Uhamila. Kwa kweli inasikitisha sana unapoweza kukutana na watendaji wazembe, wazembe kabisa waliopitiliza. Kwa hili ninatoa wito tena na tena, mameneja wa RUWASA, madm, mameneja wa mamlaka, mameneja wa wilaya, tafadhali hakikisheni mnatimiza wajibu wenu. Ondokeni na zile fikra za kutaka kutumwa. Utumwa haufai, jitume wewe mwenyewe. Unajua unapotumwa wakati fulani utafanya kazi umechukia kwa sababu umetumwa. Utafanya kazi chini ya kiwango kwa sababu umetumwa. Lakini ukitambua wajibu wako utafanya kazi vizuri. Huu ni wito wangu kwa madm wote na mameneja wa mamlaka za wilaya wote na mameneja wa mamlaka wa mikoa, ma RM wa RUWASA, tafadhali hakikisheni mnawasimamia watu wote walio chini yenu mawilayani na maeneo yote ambayo wanawasaidia kutimiza majukumu yenu. Msitulie maofisini, msilalie kwenye taarifa mnazoandikiwa kwenye makaratasi. Leo mimi hapa Mbarali wamenisomea taarifa nyingi, asilimia karibia 50 ya taarifa ni upotoshaji na hakuna kazi watu wanazofanya. Na inabidi mnapofanya kazi zenu za kitaalamu lazima uwashirikishe wananchi, mlaji yule wa mwisho. Hili mmekuwa mkiambiwa mara nyingi na DG na tumekuwa tukisisitiza mara nyingi, hivyo badilisheni mitazamo yenu. Sisi lengo letu wizara hii miaka 5 ni kuhakikisha maeneo yote ya pembezoni tunatatua changamoto ya maji, na lengo ni kuona maji yanatoka bombani na mwanamama anatua ndoo kichwani.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu 4. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.